Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban kama amar. Wa ashkuruhu subhanahu وقد ta'adhana biziyadati liman shakar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Raghima anfu man jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul bashar sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi as-sadati al-ghurar, amma ba'd. Namuhimidi Allah, kumuhimidi kwingi uzuri kama jinsi alivyoamrisha yeye Allah. Namshukuru Allah aliyetakasika, ametoa idhni Allah, ukimshukuru anakuzidishia. Nashahidilia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, aangukie pua atakaipinga hilo na akalikufuru. Nashahidilia pia Muhammad ni mja wake, ni mtume wake, kiongozi na mbora wa walimwengu wote. Allah, nakuomba umsalie umsalimishe mtume huyu bila kusahau watu nyumbani kwake na masahaba wake watukufu.
Wake up. Wake up. Nitakupiga wallahi. Nitakupiga.
Naam, natoa shukurani kwa kunizania kheri kwenu na kunikaribu katika jukwaa hili, na nyinyi kuacha vitu vyenu vingi kweli, vingine vya faida, si kwa lingine isipokuwa ni kwa sababu ya kumsikia ndugu yenu. Kwa na mimi nitachukua fursa hii kutoa nasaha tatu, tukizishikilia zitatufaa duniani. Lakini kabla ya nasaha hizo tatu, uswi nafsi wa iyyakum bitaqwallah, na usia nafsi yangu nanyi pia tumche Allah, kwa sababu usia wa Allah, usia wa kumcha Allah ndio usia bora ambao Allah alimnasihi hata mtume wake, akaambia ya ayuha nabiyu ittaqillah wala tuti'il kafirina wal munafiqin, ewe nabii mche Allah, usiwatii makafiri na wanafiki. Akaambia mtume amche Allah, ndo mtume atqa nasi, kiumbe wa kwanza mcha Mungu, lakini anahusiwa kumcha Allah. Vipi sisi? Akawatia dosari watu ambao wakihusiwa ucha Mungu wanakasirika. Akawatia dosari watu ambao wakihusiwa wamche Allah wanakasirika. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bil-ithm fahasbuhu jahannam. Kuna watu ukiwaambia mche Allah wanatumia hasira kwenye maovu, mafikio yao ni motoni. Ndio maana katika Qur'ani Allah akatuhusia sana tumche, akasema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, mcheni Allah, tafuteni pamba ya safari. Yani hapa tulipo kuna safari na tungoja, inabidi tutafute pesa ambazo zitatusaidia katika hiyo safari. Kisha Allah akafanya sema hizo pesa za hiyo safari ni uchamungu, fa inna khaira zadi attaqwa, pamba nzuri ya safari, au kwa lugha iko waziwazi ya kileo, pesa za safari nzuri ili upate ticket na visa ni uchamungu. Ndio maana mshairi wa Kiarabu akaimba akisema, walastu ara saadata jam'a malin walastu ara as-sa'adata jam'a malin walakinna at-taqiyya huwa as-sa'idu wa taqwa Allahi khairu az-zadi dhukhra wa 'inda Allahi lil-atqa mazidu wa idraku alladhi yamdi ba'i wa idraku alladhi yamdi qaribu wa idraku alladhi ya'ti ba'idu wa idraku alladhi ya'ti qaribu. Mshairi anasema kinasihi akisema, wallahi sioni kwamba kukusanya mali ndio maisha mazuri, kuwa na mapato, kuolewa na mume iko na pesa, kuwa na kazi nzuri. Anasema wallahi sio maisha mazuri, asikudanganye mtu. Kama umedanganyika jikosoe. Lakini anasema walakinna taqiya huwa saidu, lakini mcha Mungu ndio mwenye kuishi maisha mazuri. Mcha Mungu ndio mwenye kuishi maisha mazuri, na Allah amelihakikisha hili kwenye Qur'an, kwenye aya ambayo sio moja, kwamba kuishi vizuri ni kuwa na ucha Mungu. Ukitaka uwe na vidogo lakini uwe mcha Mungu, ndio utaishi vizuri wallahi, utaishi na utulivu, una stress. Kisha kaendelea akisema kwamba ukitaka kuweka kitu kwenye account, ukaweka kitu ambacho kitakunufaisha ni ucha Mungu. Usingoje kulimbikiza kwenye akaunti yako mapesa na mapesa, ucha Mungu ndio weka. Anasema hivyo mshairi. Kisha akasema wa inda Allahi lilatqa mazidu, na huko kwa Mola wacha Mungu wana ziada, watazidishiwa. Kwa Mola wacha Mungu watazidishiwa. Kisha akasema wa idraku alladhi yamdi ba'idu wa idraku alladhi ya'ti qaribu, kudiriki ambacho kinaisha haliwezekani au ni kitu hakina utamu. Mathalan kama hivi leo alhamdulillah, kuna watu wametoka nyumbani wamekula, wamepata raha, lakini zimekwisha. Kwa kudiriki ambacho umekipata, yani kudiriki dunia ni kitu kiko mbali sana, ni raha zinakwisha, lakini kudiriki yatakayokuja baadaye huko kwa Allah peponi, ndio jambo linawezekana, hilo ndio jambo ambalo linangojelewa. Kwa hiyo tukufu wa Islam, attaqwa, na kuhusieni, kihusia nafsi yangu, tuishi na taqwa na uchamungu. Tujitahidi kujipamba na kivazi cha uchamungu. Kivazi cha uchamungu ni kivazi bora kuliko kivazi hichi cha uwinje, kama jinsi Allah alivyohakikisha waziwazi kwenye Qur'ani, ya bani adama qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa, enyi wanadamu, nimekushushieni kivazi kinachokustirini, lakini kivazi cha uchamungu ndio bora. Hivyo ndio Allah anavyosema, hamna faida hichi kivazi cha uwinje kama hamna uchamungu, hamna faida aslan. Mmoja katika matabiin wema, Said bin Musayyib radhiallahu anhu, alikuwa anasema safisha roho yako uvae mashiti, safisha roho yako uvae utakavyo. Cha muhimu sio kupendeza, uvae jilbabi nzuri na niqab nzuri. Cha muhimu ni roho yako ipendeze, kwa sababu hapa tulipo sio kwetu, tunapita njia. Wasia wangu wa kwanza, almubadaratu bil a'mali saliha, tuwe tunajitahidi kupupia vitendo vizuri. Ukisikia kitendo kizuri usimwachii mwingine, anza wewe ukifanya kitendo kizuri. Usimwachii kitendo kizuri mwingine, kifanye wewe.
Hata kiwe kidogo vipi, usizarau kitendo kizuri. Kitendo cha peponi usikizarau, kitakusababisha ufaulu. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia sana vitendo vizuri, akasema badiru bil a'mal fitanun ka qita'i al-layli al-muzlim, pupieni kufanya vitendo vizuri, msingoje fitna ikaja ikawaziwieni. Ikaja fitna kana kwamba ni kipande cha usiku wenye giza, hamuoni mwelekeo hapo. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, itakuja wakati mtu atakuwa asubuhi ni muumini, usiku ni kafiri. Mtu atakuja ni muumini mzuri, lakini usiku ni kafiri. Hiyo ndio kisi Mtume anasema swalla sallam. Na kuna wakati unaweza kafika usiku kwa muumini, kesho kafiri. Na nasaha za Mtume nyingi sana alihusia hivyo. Na katika baadhi ya nasaha za hikma, badiru hal tantadhiruna illa faqran munsiya, upieni kheri. Hivi mnangoja mpaka mpate ufakiri utakao wasababisha msifanye mambo mazuri? Au ghinan mutghiya, au kapata utajiri kwa kunyima fursa ya kufanya ibada. Sheikh, utajiri na wenyewe ni fitna kubwa. Au maradhan mufsida, au nangoja mpaka uumwe ushindwe kuabudu. Au haraman mufnida, au ukawa mzee kikongwe huwezi ukafanya ibada vizuri, kwa sababu ibada ya kijana inapendwa zaidi kuliko ibada ya mzee. Au mautan mujhiza, au kifo cha ghafla. Au dajjal fasharrun ghaibun muntadhar, au nangoja mpaka Masihi Dajjal atakapokuja. Ni shari ambayo haijulikani itakuja lini, inangojwa. Au saa fasaatu adha wa amar, au nangoja kiyama, na kiyama ni kizito kichungu. Kwa hiyo tukufu Islam, tusingoje mpaka tupate mawaidha kwa kupitia mwingine. Mtu mwenye akili hangoji kupata mawaidha kwa kupitia mwingine, anapupia mwenyewe, anaharakia mwenyewe. Watukufu wa Kiislamu, dada zangu, mama zangu, Allah kwenye Qur'ani alituambia nasaha moja nzuri, kwa sababu anajua sote wanadamu tunapenda kuishi maisha mazuri. Ndio akanasihi Allah akasema, waman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min falanuhyiyanna waman ya'mal min as-salihati min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, na ambaye atakayefanya vitendo vizuri mwanamke au mwanaume ni mwaminifu, tutampa maisha mazuri. Maisha mazuri hapana ya mali nyingi, maisha mazuri ya utulivu wa nafsi, kama jinsi Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, laisa alghina an kathrati algharad, utajiri sio kwa kuwa na mapato mengi, innama ghina ghina nafs, utajiri ni utajiri wa nafsi. Kwa hiyo sote hapa tulipo, hakuna mtu anajua ni lini atavamiwa na kifo. Ni daima tuwe katika maandalizi. La yaghtar shabun bishababihi, asidanganyike hata mara dogo kijana, msichana, kwa sababu angaliki na nguvu, angaliki mbichi. Fa aktharu man yamutu shabab, wanaokufa wengi tizameni ni wadogo, watu wangaliki na ujana, wangali na umri, wanategemewa kuishi maisha na maisha na maisha. Tazawad min at-tuqa fa innaka la tadri idha janna laka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri. Jitahidi utafute pamba ya safari kila siku, ishi na uchamungu, kwa sababu utakapofika usiku haijulikani utafika kesho. Ifika usiku haujui utafika kesho. Kam min fata amsa wa asbaha dahikan waqad nusijat akfanuhu lailata alfajri.
Ni vijana wangapi sanda zao ziko tayari, lakini wao hawajui, anacheka tu. Na Jibril alimteremkia Mtume, Allah wasalie wote, akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi utakavyo utakufa tu. Yani hii ni nasaha kwetu na ni mawaidha kwetu. Tunaishi, kila mtu anajua siku yake ipo, lakini kwa hikma za Allah akatuficha nayo. Ghafla tutasikia imekuvamia, umepumazika, uko zako katika maasi. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh, umpende umtakaye, kuna siku mtafarikiana. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, tenda utakalo utalipwa kwalo. We fanya tu, hata kama hawakuoni, kuna siku Allah atakufichua na utalipwa. Watukufu wa Islam, kesho huko kwa Allah kila mtu atavuna aliupanda. Haiwezekani uvune mihindi ulipanda miba, haiwezekani. Hauwezekani uvune vizuri na wewe umepanda vibaya. Kwa hiyo hapa ndio tuko tunapanda, hapa ndio tuko shambani. Tujihimize kuzalisha katika umri wetu mazuri. Wa umru linsani wi'aun, umri wa mwanadamu ni kama chombo. Umri wa mwanadamu ni kama chombo, kama ndoo vile. Ukijaza dhahabu lile ndio itapendeza, ni dhahabu kweli. Na ukijaza uchafu ndio itajaa uchafu kabisa. Kwa hiyo ightanimu furas alhaya wahtabiluha, tuprofite fursa ya maisha na tusiitupilie, haikwagi na jikariri. Hatimu Tai anatoa nasaha, anasema arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'a, vitu vinne huwa adiriki faida zake isipokuwa watu wanne. Kuna vitu vinne mtu aonagi faida yake isipokuwa watu wanne. Kitu cha kwanza aswiha, yani kuwa na afya. Hivi tulivyo, walillahi alhamd, hatuumwi. Hii neema uko nayo hauwezi ukajua faida yake mpaka uumwe. Ukiwa mgonjwa unasema la, nafuna kumbuka nimekaa kwenye darsa Buterere, Masjid Adai, niko nasikia mawaidha, nasoma Qur'ani, ndio naona ile faida. Hivi siwezi nikanyanyuka kwenye kitanda changu, siwezi tena nikakaa, siwezi tena nikahudhuria. Hii neema hii tuko nayo, ona tu ni kawaida tu, kawaida, lakini ukiipoteza ndio utaona kumbe ilikuwa na neema. Qadru lhayati la ya'rifu fadlaha au qadraha illa almauta, fadhila ya maisha. Ama maisha tuko yemo, unatoa pumzi, unaishi, unacheka, unakula, unalala, unalia. Hii faida ya maisha haionagi isipokuwa aliyekufa. Waliokufa ndio wanajua faida tuko yemo. Mtu akikata roho, na ndio maana Allah kwenye Qur'ani mara nyingi akatunukulia watu akikata roho wanasemaga nini. Aya nyingi sana, lakini chukua hizi mbili tu. Ya kwanza Allah akasema, hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Mtu yoyote ukitaka uwe mcha Mungu kwa muovu, ukijiliwa tu na kifo, la kwanza unaanzaga e Allah nirejeshe, Allah nirejeshe. Kwa nini? Nenda kufanya biashara? Hapana Sheikh, hapana. Nenda kuchati? Hapana. La'alli a'malu saliha, ili nirudi kufanya wema. Unaukumbuka hivi sasa. Na kwenye aya nyingine Allah tabaraka wa taala akasema, Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum almaut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa af'al madha. Allah anasema toweni, toweni vile ambavyo tumekuruzukuni, toweni sadaqat, toweni kwa njia ya Allah kabla mmoja wenu ajajiliwa na umauti ndo aanze kusema Allah, singenichelewesha nirudi kufanya nini? Kutoa ile riziki, kutoa sadaqa. Wakati wako ushaisha, ndio unataka kurudi, hakuna tena kurudi. Allah anasema wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un, ni haramu kabisa, Allah amehukumu kwake. Nikishailikisha kijiji hakuna kurejea, hakuna kurejea. Nikimuilikisha mtu ni ale simple, hakuna kurudi. Kwa hiyo wallahi ni safari ya kutisha, safari ya maajabu, lakini tunacheka, tunakula, tunapuuza, tunasahau. Kwenye Qur'ani Allah tunasihi, anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu ambao wamechupa mipaka kwenye maasi wasikati tamaa kwenye huruma wa Allah. Aya Allah kaziporomosha, wa anibu ila rabbikum aslimu lahu, mrejeeni Allah na mjisalimishe kwake, mpaka kafikia penye nakusudia antakula. Kwa nini Allah hayo yote? Kwa nini? Antakula nafsu ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, kwa sababu kabla ya nafsi isije kusema oh, hasara yangu, huzuni yangu, kwa nini nimefanya upungufu kwenye haki ya Allah tabaraka taala. Na kuna nafsi zingine zikifa zitasema fahal ila maraddin min sabil. Kwenye Qur'ani Allah anasema fahal ila maraddin min sabil, Allah unaweza ukanipa njia nikarudi. Unai dunia tuko tunaichezea hivi, na huyu umri tumeukogota mashaallah mpaka 30 umeenda 20 umeukogota mpaka ukaenda kwenye 40 50 60, unaona bado ngaliki unakula chumvi. Lakini kuna siku utasema fahal ila maraddin min sabil, Allah unaweza ukanipa nafasi basi ya kurudi wapi duniani nataka kurudi. Yani haya ni maneno kwenye Qur'an Allah ameyazungumza kwa wingi kwamba tutatamani kurudi tena, akatushushia kwenye kitabu chake kitukufu na tunasomewa. Lakini eti mtu anatoka na ananyanyuka hapa luzima luzima, anarudi kwenye mambo yake ya kumkasirikisha Allah. Katika Qur'ani Allah anasema tena ya laitana, watu ndio tunasema, Allah tunukuu, ya laitana nurad fana'mala amala alladhi kunna na'mal. Allah, situngerejeshwa tukafanya vitendo ambavyo tulikuwa tunafanya. Yani maana hivi vitendo tuko hapa hivi, mtu atatamani kurejesha tena. Wallahi watukufu wa Kiislamu, hii ibada tuko hemo hapa sasa hivi ni ibada tukufu. Kama ingelikuwa Allah anaamiliana na sisi kama gisi duniani tunaamiliana, ukifanya unalipwa hapo hapo. Malipo tungepata tunaponyanyuka hapa, tungeendeleza kikao chetu mpaka kesho, hakuna kusinzia. Lakini Allah amehukumu akasema, hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib. Ni mtihani kwetu, akatuficha malipo, akatuficha malipo. Tungeaona malipo na gisi wanadamu tunakuwa na pupa ya kupata vitu haraka haraka. Kwa kweli watu wangekuwa wanashinda katika ibada, watu wangekuwa wanashikwa na malaika kama jinsi ilivyokuja kwenye hadithi ya Sahihi Muslim. Yupo mmoja katika masahaba wa Mtume mwema aitwaye Handhala radhiyallahu anhu. Siku moja kwa msikitini, Mtume akatoa mawaidha makali, akatishia usalama, akalia. Aliporudi nyumbani kumwona mke wake na watoto zake, akazubaa kidogo, akaanza kucheza na mke wake, watoto akacheza nao na nini, anacheka. Akakumbuka msikitini nimekuwa nalia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi nyumbani niko nacheka na watoto. Si unafiki huyu? Huyu ni unafiki. Akaanza kulia mbele ya Mtume, tunalia kwenye familia zetu tunacheka.
Akaanza kulia kwa anasema nafaka Handhala, nafaka Handhala, Handhala amekuwa munafiki. Anasema yeye Handhala alikuwa anakuwa munafiki. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu akaja kumtembelea, akasikia habari nini, akamhadisia. Abu Bakr akasema kulluna dhaka rajul, sote ni hivyo. Tukiwa msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunalia, imani inatupanda, uchungu, lakini tukirudi majumbani kwetu tunacheka, tunacheka na familia zetu. Ni unafiki, hali mbili mbili ndio unafiki huyo. Tuende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza. Walipoenda Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, mngedumu huko majumbani kwenu kwa hali mnakuwaga nayo msikitini ya uchamungu, mkabaki hivyo hivyo na huko majumbani kwenu, la safahatkumul malaika, mngekuwa mnatembea na malaika wanakupeni mikono, mngekuwa mnatembea na malaika wanakupeni mikono. Lakini saa fasaa ya Handhala, lakini kila kitu kina muda. Chukueni mapumziko kidogo, chukueni mapumziko msikitini, imani ipande. Mkienda nyumbani, mke anahitaji na yeye kuongea naye vizuri, watoto wanahitaji kucheka na kutania. Na mtu bora, mtu mzuri ni yule anatania na kucheka na familia yake. Akifika nyumbani wanatamani asitoki, akitoka wanatamani arudi. Kwa kifupi, Uislamu ni aya nyingi sana Allah anatuhakikisha kwenye Qur'ani tutatamani turudi, lakini majibu yatakuwa ni negative, majibu yatakuwa ni mabaya sana. Kalla, sikia hiyo jibu la kwanza. Ukiomba tu urudi, jibu lako ni kalla, hapana, hakuna kurudi. Allah katunasihi sasa, kama mnajua kila mtu atatamani kurudi, sabiqu, hiyo ni katika Qur'an. Sabiqu, shindaneni, msingoje kushindana kwenye mambo ya kidunia. Unamwona mwenzako yuko na gari na unataka kufanya juhudi upate gari. Hiyo sio muhimu sana. Kama utapata upate, lakini sio ushindane. Mwenzako yuko na nyumba na wewe unashindana upate nyumba. Hayo sio muhimu. Mwenzako kaolewa na wewe unataka kushindana uelewe, sio muhimu. La muhimu Allah anasema sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa janna, shindaneni kutafuta huruma wa Allah, kusameheni msamaha wa Allah na pepo. Ndio vitu vya kushindana hivyo. Allah akasema tena wasari'u, harakieni, shindaneni na harakieni. Vitu vya kiakhera vinastahiki kushindana na kuharakia. Mpaka ulama wanasema ulama, al-ajalatu khair, al-ajalatu khair illa fi amali al-akhirah. Bas, kufanya mambo kwa utaratibu, kuwa mtaratibu, huna haraka ni bora, isipokuwa kwenye mambo ya kiakhera haraka inahitajika. Mambo ya kidunia usiweke mtu haraka, fanya mambo yako taratibu, usiwe na haraka. Lakini mambo ya kiakhera yanaomba haraka, kwa sababu unaweza kufa, hujui utakufa lini, na ukifa lazima utayajutia, utayataka. Wastabiqu, hizo zote ni nasaha za Allah kwa Allah, hizo ni nasaha za Allah kwenye Qur'ani. Wastabiqu, shindaneni. Watukufu wa Islam, wastahdhiru khatimata athabitin litathbutu. Kuna kitu kingine tunakihitaji kinaweza kikatusaidia kuweza kupambana na kupupia mambo mazuri, kwa tunasoma visa vya maswahaba na watu waliotangulia walivyokufa wakipenda kifo. Huyu mtu mpaka afurahie kifo, imekuwa vipi? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaah, atakayependa kukutana na Allah, Allah atapenda naye kukutana naye. Aisha radhiallahu anha akamwambia Mtume, sote tunaogopa kufa, huyu nani atapenda kufa kukutana na Allah? Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, hapana, sio kupenda kifo. Pale penye ukitaka kufa ukiwa mtu mwema, malaika wanakuja, tatanazalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Malaika wanakuja na kuambia usihuzuniki, usiogopi, wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, tunakupeni habari ya furaha, pepo mliokuwa mnaijiwa leo mtaipata. Ndio mtu afika na furahi, anakuwa amependa kufa kwake na Allah anakuwa alipenda kukutana naye. Lama hadarat Bilala alwafatu qala wa farha. Bilali radiyallahu anhu Alipokuwa kwenye sakaratul mauti, kwenye kitanda cha mauti, unamsikia Bilal anasema wallahi nafurahi sana. Sakaratul mauti. Uliwahi kumsikia mtu kwenye kitanda cha sakaratul mauti mgonjwa anasema nafurahi? Kawaida tunasikia mtu yuko ya Allah, naumia, naumia. Mtu yuko analia, lakini ghafla umsikia Bilal kwenye kitanda cha sakaratul mauti, ya farha wa tarabaa, hali iliyoje nzuri. Kwa nini Bilal? Watu wanashtuka kwenye hospitali, wanashtuka kwenye ugonjwa wa Bilal. Anasema ghadan nalqi alahibba, nafurahi kesho nitaenda kukutana na vipenzi wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar na Uthman radhiallahu anhum na wengineo waliomtangulia Bilal. Abu Bakar, Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar, Umar alikufa baada ya Bilal. Kwa hiyo ameonyeshwa pale, tatanazzalu alaihimul malaikatu, anaona malaika wanakuja, anamwambia usijali Bilal, unaenda kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar, utakutana nao, kwa sababu mkifa mko watu wema mnakutanaga huko, lakini mkifa mko watu waovu, kwanza mnashughulishwa na madhambi, mnashughulishwa na adhabu, mnakutana vipi? Kama tunakuwa tunatembeleana, kwani kwa sababu uko kwenye hali nzuri ndio tunatembelea mwenzako. Hivyo kwa vita tutatembeleana, kwa vita watu kuna kufa, kila mtu anakuwa ni mashuhuri. Kwa hiyo watu wakifa ni watu waovu, huwa hawakutani, lakini watu wakifa ni watu wazuri, wanakutana. Muhammadan wa hizbah, anasema Bilal, nafurahi kuona nakufa naenda kukutana na Muhammad na kundi lake. Hawa waliishi kwenye maisha yao wako kwenye ibada tu, waliishi kwenye maisha yao wanajikurubisha kwa Allah. Na wewe ukitaka hiyo hali kutokea katika kifo chako, usingoje mpaka uitwe Bilal au muite mtoto wako Bilal. Ni wewe kufanya vitendo vya Bilal. Fanya vitendo vya Bilal, utakufa hivyo kama Bilal. Kitendo tu kimoja msindi mbali cha Bilal kama utakiweza, chepesi. Ukitengukwa na uzu unatawaza, ukitawaza unasali, basi. Yaani unaishi hauna uzu. Ikifika saa ya sala una uzu, naam nao. Kuna watu wako hivyo, yeye saa ya sala ikifika na uzu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha raaitum rajula yataahadu almasjid, mtakapomwona mtu yeye na msikiti ni marafiki. Utakapomwona mtu anahifadhi uzu, hii ni dalili ya imani yake. Mtukufu wa Islam sio mmoja katika masalafu alikufa na furahi. Huu ni mwingine aitwaye Haram radhiyallahu anhu, anasema wakati walipompiga kisu cha sumu kwenye mgongo. Kawaida yetu sisi wa leo ambao tunashughulika na dunia sana, akili zetu ziko duniani sana, mtu utapiga fujo, unaniua, unaniuia nini? Lakini sikia yeye, Allahu akbar, fuztu wa rabbil Kaaba, ndio anasema hivyo. Wanampiga kisu, anasema Allah ni mkubwa, nimefaulu na hapa kwa Mola wa Kaaba. Umefaulu, unapigwa kisu. Umefaulu, unapigwa kisu. Kwa nini? Kwa sababu tayari amewaona malaika anaenda pazuri. Wameishi hawa watu watukufu wa Kiislamu ni watu wa mbinguni, wakafaulu. Lakini sisi tunaishi ni watu wa duniani, hatukumbuki vitu vya kiakhira. Tuko tayari kufanya majanga yote kumkasirikisha Allah kwa sababu ya dunia, kisha unasema nitatubia. Anas yaqulu laqinuni la ilaha illa Allah falam yazal yaquluha hatta qabadahu Allah. Anas katika sakaratul maut anaambia nisemezeni la ilaha illa Allah. Leo kumsemeza mtu kwenye sakaratul maut la ilaha illa Allah ni mizigo, jambo haliwezekani. Ukimsemeza hasemi, lakini yeye ndo anawakumbusha, jamani, mbona mjanisemesha? Iko kwenye sakaratul maut, yeye ndo anawakumbusha, mmesahau, nisemesheni, nisemezeni. Lakini sisi wengi wa leo wakikusemeza hauna gisi ya kusema. Hawa watu wameishi ni watu wa mbinguni. Akaendelea akisema la ilaha illallah, kusema neno lingine mpaka alipokufa. Ibn Mubarak, huyu ni katika hao ni masalafu wema. Ibn Mubarak katika sakaratul maut anafungua macho yake, anacheka, yuko kwenye sakaratul maut. Yani ukisikia masalafu walivyokuwa nakufa, utaona kama sisi na masalafu tuko kinyume sana. Allah tusuluhishe. Tumesahau malengo tuliyotoa hapa duniani. Abdullah ibn Mubarak anafungua macho, alikuwa kwenye sakaratul maut anaumia, anafungua macho anacheka, anasema neno, anasoma aya ya Mungu, anasema Limithli hadha falyamal alamilun. Naambia watu wanakuja kumtembelea, jamani, mfano wa hichi kifo na kufa mimi na nyinyi mfe hivi, mbona tuone kitu? Nacheka mimi, maana yake nimeshaona mambo ambayo hamuyaoni nyinyi. Subhanallah. Kwa hiyo tukufu Islam, kuna haja ya sisi kusuluhisha vitendo vyetu ili na sisi turuzukiwe na Allah tabaraka wa taala kama kisa alivyowaruzuku hawa watu. Allah akasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah huwathibitisha kwa kauli thabit katika maisha ya duniani na akhira waumini wanaofanya vizuri. Na Allah tabaraka wa taala akahakikisha waziwazi akasema, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, watu ambao wakamkubali Allah ni Mola wao kisha wakawa na istiqama, hao ndio watashukiwa na malaika, watawabashiria kheri na pepo. Kisha watawaambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndio tulikuwa marafiki zenu kwenye maisha ya duniani na maisha ya akhira. Ukiishi maisha ya duniani uko mtu wa akhira, ukiishi maisha ya duniani uko mtu mwema, unaishi na malaika bila shaka. Kwa malaika wanakuwa wameshakuzoea, unaishi na malaika. Wallahi, ukiishi umeamka alfajiri yako vizuri, ukasali wakati wake, baada ya alfajiri ukafanya adhkar, haukuwa na stress na haraka ya kusinzia. Baada ya adhkar za swala ukafanya adhkari za asubuhi, unamshukuru Allah, uko katika dhimmatullah, Allah anakuweka katika dhima yake. Baada ya hapo, kama utahitaji kupumzika, ukasali duha, ukaipeleka siku yako vizuri, ndugu yangu, wewe unaishi na malaika bila shaka. Na siku utakufa malaika washakuzoea ni rafiki, watakwambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni marafiki zenu kwenye maisha ya duniani na maisha ya akhira. Badir, fanya sasa haraka, kupia, usicheleweshe kufanya vitendo vizuri. La tahqiranna min alma'rufi shay'an, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, usidharau jema hata lile dogo aje. Walau an talqa akhaka biwajhin talq, hata kama huyo wema ni kumtabasamia ndugu yako, unamchekesha ndugu yako, unaingiza furaha kwenye uso wa ndugu yako, huo ni wema, usiudharau. Mtume anasema hivyo sallallahu alayhi wasallam. Hata basi kumpa, kutoa sadaka ya kipande cha tende, kipande cha tende. Hapana kutoa sadaka. Mtume hajasema 1500. Una sadaka kutoa 1500, una sadaka kutoa 1000 sadaka. Mtume anasema kipande cha tende usikidharau, na chenyewe kwenye vitu vizuri. Kwa kifupi, mujmalul qaul, kwa kifupi ninachotaka kusema katika hii nasaha ya kwanza, usidharau jema, utafaulu. Lakini nasaha yangu ya pili, tunajitahidi sana kuishi na dua. Dua ndio zinasababisha sisi tunafaulu, kwa sababu sisi wanadamu Allah ametuumba ni watu wa kusahau sana. Unaweza ukasikia mawaidha hapa, imani kaingia kabisa, ucha Mungu kapanda, lakini ukitoka tu kwa mlango, ibilisi akuache, umesahau yote, umerudi kule kule. Sasa usitoke hapa isipokuwa muombe Allah dua. E Allah, nikumbushe kila siku kheri, nikitaka kufanya ubaya Allah nikumbushe ni uache. Ad-dua shiddatan wa raha. Muumini mzuri ni yule anadumu na dua kwenye matatizo, hata kwenye furaha, hata kwenye raha. Sisi tatizo letu kwenye matatizo tunakuwa waombaji wa dua sana, lakini kwenye tukiwa kwenye furaha ndio tunaomba, tukiwa kwenye matatizo tunaomba dua sana, lakini tukiwa kwenye furaha tunamsahau Allah, hatuombi dua, hatuombi dua. Ndio wengi wetu tulivyo hivyo. Ukipata riziki yako mashaallah, hakuna dua tena, lakini ukikosa ndio unaomba dua sana. Ndivyo jinsi Allah alivyotuumba sisi, akatuhakikishia wazi kwenye Qur'an, akasema hata idha kuntum fil fulki wajaraina bihim birihin tayyibatin wa farihu biha ja'atha rihun 'asif wajaahum almawju min kulli makanin wa dhannu annahum uhita bihim da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Hapa ndio panakusudia da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Watu wakiwa baharini wakitaka kuzama wanaanza kumwomba Allah tena kwa ikhlas kabisa, hawana chenga. Au mtu akiwa kwenye matatizo, mathalan afukuzwa kazi, mathalan nafasi pia alikuwa anapata riziki yake, mlango umefunga, anamuomba Allah kwa ikhlas na kilio.
Da'u Allah mukhlisina lahu ddin la in anjaytana min hadhi lanakunanna min ash-shakirin. Na anampa Allah ahadi, e Allah, ukituokoa, ukiniokoa, ukinitolea hii shida, nitakuwa mcha Mungu mwenye kushukuru. Kwenye Qur'ani Allah akisema ashakir, mara nyingi anakuwa anakusudia mcha Mungu. Mcha Mungu ndio Allah anakuwa anakusudia, la nakunanna min ash-shakirin. Kisha Allah anasema falamma anjahum idha hum yabghuna fil ardi bighairi alhaq. Cha maajabu wanadamu, ninapowaokoa la kwanza wanafanya uovu, wanasahau. Ndio kisi wanadamu tulivyo hivyo. Kisha Allah anatubembeleza, ya ayuha nnas innama baghyukum ala anfusikum mataa alhayati dunya, enyi watu, mbona uovu unaofanya na maasi unafanyia nafsi yako wewe, unajidhuru mwenyewe, unajiumiza mwenyewe ya maasi. Mataa alhayati dunya, mbona maisha ya dunia ni mafupi haya. Thumma ilaina marji'ukum fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, mtarejea kwetu tutakwambieni yote mliokuwa mnafanya. Ad-du'a ad-du'a shiddatan wa rakha, nasaa nasaa. Tunamuomba kila siku Allah dua katika hali nzuri na hali duni. Dua ndio kinga na ndiyo kitu ambacho kitamuokoa mwaminifu. Watukufu wa Islam, roho zetu ziko kwenye mikono ya Allah, vidole vya Allah, anazigeuza atakavyo. Leo uko msikitini, masha Allah, unajitahidi, ni mtu wa dini. Sio ajabu kesho Allah kaigeuza nafsi yako ukawa muovu. Lakini kwa dua Allah anakuthibitisha. Allah nakuomba, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik ala taatik. Hii dua cha maajabu watu wa Islam waliopokea hii dua isemayo, ewe mwenye kubadilisha nafsi, thibitisha nafsi yangu kwenye dini yako. Wanasema ndio dua Mtume alikuwa anaomba sana. Hii ni ajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia na yatakayokuja baada. Inakuwa vipi anaiomba hii dua sana? Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni wa peponi, Allah shahakikisha ni wa peponi. Inakuwa vipi anaiomba hii dua? Hajaamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Allah anasema kwenye Qur'an, fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Utakapomwona mtu ametumai kabisa, yeye hana shaka kama ewa mimi sina tatizo, si ndio watu wa peponi. Mashehe tuambia tukisali tukafanya hivi tuko watu wa peponi, mimi sina shaka, maana anavaa jilbab mashaallah, anavaa niqab, mimi mtu wa peponi. Allah anasema huyo ukimwona mtu katika hiyo hali ndio mtu mwenye hasara. Ukimwona mtu anatumai hana uoga, huyo ndio mwenye hasara. Kwa hiyo tukufu Islam, roho zetu ziko kwenye vidole vya Allah, anazigeuza atakavyo. Tumuogope sana Allah. Hakuna kitu chochote utatamani isipokuwa kwenye mikono ya Allah kipo, na kitu chochote utahisi unakitaka, jitahidi umuombe Allah, dua atakusaidia. Idha lam yakun aunun min Allah lilfata fa awwalu ma yujni ilayhi fa awwalu ma yujni alayhi ijtihaduhu. Ikiwa kama mwanadamu haukupata usaidizi wa Allah, kitu cha kwanza kitakachokuponza ni afya yako na siha yako. Kama Allah akukusaidia akakupeleka kwenye mambo yake, msikitini, kusoma Qur'an, kusali, adhkar na kadhalika, kama Allah akukusaidia kupata hivyo vitu, basi ujue hiyo afya yako na hiyo siha yako ni mbaya kwako wewe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu katika vitendo vizuri. Yaani mtu umeenda mpaka uzeeni, masha Allah, zile siku zote uko zako misikitini unarudi, misikitini unarudi, madarasa unarudi, mihadhara unarudi, umri ukawa mrefu, wewe ni mtu mbora. Na huyo ni mbora kuliko yule mtu ambaye umri wake ulikuwa ni mdogo, vitendo vyake vikawa vizuri. Na mbaya zaidi ni yule mtu ambaye twala umuruhu wasaa amaluhu. Haya ni maneno ya Mtume swalla sallam. Mtu ambaye umri wake ulikuwa ni mrefu, vitendo vyake ni viovu. Bora ufe mapema shekhi. Mtu wa nne huyo, mtu ambaye alikufa mapema kweli, mtu muovu, lakini kafa mapema. Huyu ana ufadhili hata motoni, atakuwa kwenye dar, atakuwa kwenye shimo ambazo hazimuumizi sana.
Lakini huyu ambaye aliishi maisha marefu kwenye maasi, huyu hali yake ni mbaya sana. Na Allah kahakikisha kwenye Qur'ani waziwazi kwenye suratu Ali Imran, sema wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma, wasidhani makafiri kwamba tunawapa umri mrefu kheri kwao kwa sababu wazidishe madhambi tuadhibu. Na sisi watukufu wa Kiislamu, tazameni kisi tuna mitihani hapa nyumbani kwetu, nchini kwetu, ni vitu vingapi vinakosa? Vitu vingi, vitu vingi tumevipoteza hapa nyumbani. Tuko na maisha ni magumu hivi sasa. Wakiwaambia watu ni maasi yetu tunafanya, Allah anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathirin, mpatayo katika matatizo na mitihani ni kutokana na jinsi mlivyofanya kwenye mikono yenu, lakini Allah anasamehe mengi. Watu wanasema mbona Ulaya wana madhambi kuliko sisi? Mbona wenyewe Allah hawapi mitihani? Allah akujibu kwenye aya nyingine anasema falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghta. Allah anasema kuna watu wakifanya maasi ndio tunafungulia milango ya kila kitu, wanafurahi ili tuwachukue bila kujua tuwaadhibu. Hii inatupa faida kwamba Allah anapokupa mtihani unapofanya maasi anataka kukukumbusha. Kwa hiyo unapopata mitihani usiumii, unaumwa au mume wako amekufa au anakusumbua au hafai. Hii mitihani yote unaipata, huenda Allah tabaraka wa taala anakupenda. Suluhisha, tazama ni wapi umeteleza au ni wapi unakosea, usuluhishe, na ni wapi unaboresha, unafanya vizuri, zidisha unapopata mtihani. Ndio siri ya mtihani katika hii aya, katika Suratul An'am. Naam, Suratul An'am, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay. Kuna watu wanafanyaga maasi, tunafungulia milango ya kheri, milango ya maisha. Kwa hiyo unapopewa maisha mazuri, sidhani kwamba Allah amekupenda, la wallah. Na unapopata mitihani usidhani kwamba Allah amekuchukia au ni maasi yako. Wanapata mitihani wako sampuli mbili. Kuna mtu anapata mtihani Allah anataka kumvutia madhambi yake. Kuna mtu anapata mitihani Allah anataka kumnufaisha daraja yake. Ndio kwenye hii aya Allah anahakikisha anasema unapopata mtihani chunguza habari zako. Kwa nini? Kwa sababu Allah akimchukia mtu sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tunampa kamba ndefu aendelee anafanya, anajiona kama kwenye kheri, Allah anamchukua na muadhibu. Lakini wewe utakapofanya vibaya, Allah akupa mtihani, anataka kukukumbusha, kumbuka umefanya jambo fulani. Ukipata mtihani lazima utajikumbusha, mimi nimekosea Allah nini? Unafaa unakumbuka makosa yako, unatubia, unakuwa umefaulu hivyo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, ad-dua ad-dua shiddatan wa raha, tujimize na dua sana kwenye matatizo na kwenye raha. Fi kulli rak'atin min rak'atin tatlubuhu ta'ala musta'inan bihi, kila rakaa unaposali usisahau kumwomba Allah dua. Sasa wanawake mashaallah, mnakuwa mnasali peke yenu, sio kama wanaume, huenda watasali nyuma ya imamu, wanasali haraka haraka, lakini mwanamke unajisalisha mwenyewe. Usisahau kwenye sijida zako kuomba dua, ndio sehemu zingine, sehemu nyeti hizo. Muombe Allah yahdiana siratahu almustaqim. Dua ya kwanza muombe Allah akusuluhishie akhira yako kwa uongozi, Allah akuokoe na njia ya wale aliowakasirikia, waliopotea. Tukimwomba Allah kwanza tuanze kumsifu, tumuhimidi na tumsalie mtume wake. Hizo ni katika adabu za dua. Wallahi, ukiwa muombaji wa dua, tunakuwa tunadharau dua. Sasa dua mpaka lini? Hata matatizo yalitokea Palestina, watu waambia ombeni dua. Dua mpaka lini? Bila vitendo. Dua tunaidharau, Sheikh. Kwa dua Allah anaweza kukuokoa, fasi pia paokoke, hawezi kuokoka. Hadha ibnu al-Karim, ibnu al-Karim, ibnu al-Karim, Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, Kalimullah alayhi salatu wassalam. Mtizame Yusuf, Allah alimuokoa kwenye sehemu gani? Yusuf nabii, mtoto wa mkarimu, babake mkarimu, babu yake mkarimu, yeye mwenyewe mkarimu Yusuf, babake mkarimu mtume Yaqub, babu yake mkarimu mtume Ibrahim. Tatabaraju lahu alfitnatu min ahla hulaliha, ndo huyo amejikuta ameingia kwenye kafuyaji, ameingia kwenye fitna, imevaa ile fitna kivazi chake kizuri. Wa min shamihi qulaliha, akaikutana fitna imejiandaa vizuri, iko tayari mbele yake.
Wa huwa shabun azabun gharib, bado angaliki ni kijana maskini, kijana mdogo, kijana mbichi, tena yuko mbali na kijiji chake. Angekuwa ni mzee sawa, inaeleweka, lakini kijana angekuwa yuko kwenye kijiji chake huenda akaogopa wasimsemi, lakini yuko ugenini, hakuna mtu anamjua. Ni mtumishi kwenye nyumba ya mfalme. Mke wa mfalme yeye ndo ana hukumu. Ni wale wanawake ambao wanasemaga wanawapeleka waume zao. Yeye ndo anampeleka mume wake, akisema hivi ni hivyo, akikataza ni hivyo, akiamrisha ni hivyo. Wa hiya dhatu mansibin wa jamal, na yeye mwanamke ni mzuri na ana pesa na uwezo. Wa zawjuha ba'idun anha, na mumewe yuko mbali naye. Wa ma dha qalil alghira, mchache wa wivu mmewe. Anafunga milango mingi kwa Yusuf, anaambia hai talak, njoo. Yusuf anamwelekea Allah, anamuomba dua. Milango 10. Unaomba dua nini kwa sisi wa leo? Sasa unaomba Allah afanye nini? Kisha funga milango 10. Lakini hao watu Allah aliwaandaa akawafundisha dua ni muhimu. Hata unaona kama Ivan hili ni gumu, haliwezekani, ndio ishatokea hivyo. Omba dua. Anainua mikono Yusuf anaomba dua. Imraatul Aziz anamshangaa, milango 10, wa kwanza, wa pili, wa tatu, tuko mimi na wewe. Hiyo dua inakufaidisha nini? Fama darahu an aghlaqat al-abwab. Yusuf hakujali kuona amefunga milango. Lamma fataha Allahu lahu abwab as-samaa, lamma fataha Allahu lahu abwab as-samaa. Hakujali kuona huyu mwanamke alifunga milango ya duniani, maadamu mlango wa akhera uko wazi. Ametazama yeye mlango wa akhera. Huyu mama alitazama mlango wa dunia, yeye anatazama mlango wa akhera. Kila siku tukisema mtoto anatazama mlango wa mbinguni, tutafaulu Sheikh. Qala ma'adha Allah, dua yake fupi, ma'adha Allah, Allah ni kinge. Fa'asamahu Allah, milango ikafunguka yote, yote ikafunguka. Unaweza kusema huyo ni mtume tu ndio maana alikubaliwa, sisi sio mitume. La wallah, mpaka hata watu wema waliotokea. Ndio hawa watu watatu wametoka, wanasafiri, wameingia pangoni, juu jiwe limeanguka likafunga mlango wa pangoni, wakawa hawana shaka kama ndio kifo chetu na kaburi letu ndio hili hapa, ndio tumekuja kujileta sisi wenyewe, tumechimba kaburi letu kwa mikono yetu. Hawezi kutoka, jiwe ni pango kwenye mlima, jiwe limeanguka kutoka juu, limefunga, hawana nguvu za kutoa kile kijiwe. Wakina nani watakuja kuwasaidia hapo watu watatu pangoni? Jamani, kila mtu atazame kwenye akaunti yake, aliwekeza nini? Akaunti ya mbinguni ndio muhimu. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Allah anasema kwenye Qur'an. Aya mko nayo nyinyi kwenye akaunti zenu hapa duniani, unawekeza, unaweka nyumbani, unaweka kwenye benki, yataisha. Lakini yenye yako kwa Allah hayaishi. Ewa, kila mtu atazame kwenye vitendo vyake aliweka nini. Kila mtu atizame kwenye vitendo vyake aliweka nini, ajikurubishe kwa Allah. Mmoja wao akasema mimi niko na kwenye akaunti yangu mbinguni kuna vitu nimeweka. Aya, leta tusikie. Akasema Allah, mimi nimekuaga naishi na wazazi wangu na familia yangu. Naishi na wazazi wangu na familia yangu. Huyo ni mwanaume, ni wanaume wote. Lakini nilikuwa nikitoka kazini nawaanzisha wazazi kabla ya mke na watoto. Naam, ndivyo gisi dini inavyotufundisha. Mwanaume unastahili kumwanzia mzazi wako kabla ya mtoto na mke. Kama gisi mwanamke unastahili kumwanzia mume wako kabla ya wazazi. Ndio gisi dini imegawa hivyo. Yaani dini inasema kile kitu cha upendi ndio inakupigia hapo hapo. Wanaume wanakuwa wanapendelea sana wake zao, wanasahau wazazi. Dini ikamwambia sasa tunasema hivi, mnaanzia wazazi. Wanawake na wenyewe wanakuwa na tabia ya kupendelea wazazi wao, wanasahau waume zao. Kwa hiyo dini ikamwambia mnaanzia waume zenu. Hakuna cha mzazi kwanza. Mume ndo anaanza, mzazi baadaye. Mume akitoa amri, mzazi akatoa amri, ya fatwa ya mume, ya mzazi inaachwa. Ndio kisi dini inafundishwa hivyo. Inafundisha. Kama jinsi hadithi sahihi ilivyothibiti. Mtu akaja kwa Mtume swalla alayhi wasallam akamwambia Mtume, nani nitamwanzia kati ya mzazi na mke? Alikuwa ni mwanaume. Mtume swalla alayhi wasallam akamwambia mwanzie mzazi. Mwanamke Mtume akamwambia mwanzie mume. Mwanzie mume. Alimuhimu watukufu wa Kiislamu, hawa watu watatu walipofika pangoni, mmoja akajikurubisha kwa Allah, akamwambia nilikuwa naishi na wazazi wangu na mke wangu na watoto zangu, lakini nilikuwa nikitoka kazini wa kwanza kabisa nitaenda kumsalimia, kukaa naye, kumpa cha nimeleta ni wazazi.
Kisha baadaye nalala kwa watoto. Mpaka siku moja nikaja nimechelewa, wazazi wameshalala. Watoto wakawa wanataka maziwa, nimeleta. Nikaacha kuwapa watoto, nikawangoja wazazi, nikakatani siwabughudhi, nikawasumbua kwenye usingizi wao, nikawaacha mpaka walipoamka alfajiri, nikawapa kabla ya watoto. E Allah, kama nifanye haya mambo kwa sababu yako, sio kwa ria, tutolee hali tuko yenu. Jiwe likasogea kidogo, wakaona mwanga, afadhali tunapata kamwanga, afadhali tunapata hewa, lakini hatuwezi kutoka. Mwingine hana, watatu hao. Mwingine akasema mimi niko nayo. Wewe naye? Mimi nimemwajiri mtu, nimempa kazi, nikamwambia nitakulipa kadhaa pesa. Alipokuja akakutana kumbe kazi ni ngumu, akavunja mkataba, akasema huyo mshahara unataka kunipa hauendelee na hii kazi, niongeze. Nikamwambia hizi kaa ndo mkataba huyo. Nikazira, akazira zile pesa akajendea. Nikasema hizi hela za huyu mtu, kesho kesho kutwa anza kaja akaniomba sina nazo, acha niziweke kwenye biashara nizihifadhi hapo. Kaenda akanunua mbuzi, mbuzi ikawa na baraka, ikazaa mbuzi zikajaa hapo, hela ikaenda hivyo, mbuzi ikawa ni zizi likubwa. Yule jamaa njaa ilipomkoromea, baada ya miaka, baada ya siku akaja, bana, nipe zile pesa zangu hivyo hivyo bana. Akamwona zile mbuzi zote zile, chukua ni za kwako. Akamwona nikejeli bana, wewe umeshindwa kuniongeza tu mshahara kidogo, ndio naambia chukua hizi mbuzi. Akamwambia chukua, wallahi. Jamaa akachukua zizi lote akaenda nalo. Allah, kama nimefanya hivyo kwa sababu yako, tusaidie hapa. Sisi leo tunagombana kwa sababu ulikopeshwa na hela za mtu. Mtu akopesha hela ndio uadui unaanzia hapo hapo. Unaona yule jamaa kwa jina adabu adabu, kumbe uhalisia wa mambo, hela yake alikuja kudai, mkagombana, hautaki kumlipa, na simu kafunga na ukapotea. Acha nataka umuombe Allah dua kukubalie. Sikilizeni watu walimuomba Allah dua, ndio maana tumefeli katika maisha yetu, tunadhulumiana ghafla hovyo, tunasemana vibaya. Mtu anakuja bana, nisikia umenisema vibaya, umeniteta. Mwa alikwambia nani? Huyu mwa alikwambia ndio alikuteta. Unatetea ugaraizi pale badala ya kuomba msamaha. Unamtolea mtu mawazo sasa kumsema mwenzako vibaya, anakataa shekh. Sema hata jiju tunasemana vibaya. Allah, kama hii hali nimeifanya kwa sababu yako, tutolee hali yetu hii nzito. Jiwe linatoka. Wakazidi kupata mwanga, wakazidi kupata na hewa nzuri, lakini hawawezi kutoka bado, ingaliki hali hewa. Wewe watatu una lolote? Akasema na mimi ninalo, nimekuwa na binamu yangu nampenda, lakini hataki. Mpaka siku moja akawa na haja na mimi, ana haja ya pesa, akaja kuniomba zile pesa, nikamwambia hapana, unajua nakupendaga, tuzini takupa. Kutokana na shida akakubali, kutokana na shida akakubali. Lakini akawa ni mwanamke mcha Mungu, akaambia jamaa, yani kila kitu kishafanyika, panabaki tu kumalizia mambo yao. Yule mwanamke akamwambia usifungui pete ambayo si halali yako. Imani kamwingia yule jamaa, akaambia chukua utakacho humu ndani, nimekusalimisha. Allah, kama nifanye kwa sababu yako wewe, tutolee hali. Jiwe likaanguka lote likatoka, wakatoka wakaenda. Lakini sisi sio hivyo watukufu wa Islam. Kwa shida ndogo ndogo tunamwasi Allah. Dua zetu zitakubaliwa vipi? Na sisi tunamwasi Allah. Tukufu wa Islam, maneno ni marefu na muda ni mchache na mambo ni mengi, lakini kwa hapo tuangue nanga. Na Allah kujazeni kheri kwa kuniazima masikio, na Allah katika mawaidha tunufaishe kwayo, ajalie iwe ni hoja kwetu hapa duniani na akhera, yatuingize peponi. Wallahu alam wa sallallahu sayyidina Muhammad. Sikutoa nasaha ya tatu, nimeiacha hiyo sababu ya muda.
Salama. Msikia swali.
Sikusikia.
Shar ungena kuja kuli repeat kule Sheikh. Hata Sheikh anakuja kuli nani inshallah. Nisikia tu labda saa na safari ya kwenda Ulaya na kurudi, je, umeona Waislamu aje? Ndio sivyo umeelewa kwa
Niseme kwa WhatsApp nikwambie hivyo. Salamu alaikum.
Sawa.
Tuache darasa katika darasa. Maana Biaja anauliza kwamba muda ambao Sheikh alikwenda huko Ulaya akakaa huko miaka miwili au muda aliokaa na amerudi Burundi, gisi alivyoiacha Burundi na gisi ameikuta hivi sasa, je, iko katika hali gani? Imebadilika kiasi gani au iko katika magonjwa, na anatoa nasaha gani kwa wale ambao ameyakuta hivi sasa?
Naam, na swali zuri hilo kwa kweli. Nimekuta Burundi watu wanawaka, watu wako na jazba, watu kana kwamba kila siku wanakula pilipili mpaka na maji wanakunywa maji ya pilipili, wanagombana sana, kakitu kadogo kesi, kakitu kadogo baraza, kakitu kadogo fujo, kakitu kadogo kugombana, kuchukiana, kuamana, tu makundi makundi. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mtu na kakundi kake, huu ni wangu, ule sio wangu, tunakatana, tunachukiana, wanawake kwa wanaume, hatuopoleani moto. Tatizo ni nini? Tatizo ni njaa? Tatizo ni nini? Tatizo ni maasi? Tatizo ni nini? Kwa hiyo Allah ndiye ametunasihi sisi Waislamu, akatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ungamaneni kwenye kamba ya Allah nyote msifarikiane. Kuna mambo yalikuwepo tangia huko nyuma, lakini yamekithiri hivi sasa. Dhana ni nyingi sana baina yetu, yaani uko tayari kutii dhana yako kuliko kutii uhakika na uhalisia wa mtu. Mtu akwambia bana, mimi umenizania vibaya, unataka kujitetea tu, unaambia tena nataka kujitetea, na ndio anakuhakikishia. Kusikia habari za kuletewa limekithiri kwetu. Ukimletea mtu habari kana kwamba ni wahi umemteremkia, ewa hakikisha ili habari, anasema hapana, ule ni mtu wangu, mimi namwamini, hawezi kunidanganya. Mpaka kuna watu mimi nakutana nao wananiletea habari, namwambia hivi, nitahakikisha. Sasa shehe, hauniamini? Ewa, nakuamini, lakini sasa Allah ndiye ametuambia twende kuhakikisha. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatuvuruga, yanatusambaratisha, yanasababisha tunachukiana. Maadamu huyu ni rafiki yangu, huyu ni wa kwangu, akiniletea habari mbaya kuhusu mtu mwingine, mimi si hakikishi, sifanyi fatabayanu, ni kweli. Kwa hiyo yote ni mambo ambayo yamekithiri kwa nyumbani. Allah tuwezeshe tuweze kuyaacha na tujishushe, tuopoleane moto, tupendane, tuwe kitu kimoja. Mtu akikukasirikisha mvumilie. Qala Allah, Allah anasema waja'alna bainakum, nimekujalieni baina yenu kwa baina yenu fitnatan atasbirun. Yani hamwezi kuishi bila kufitinishana, hamwezi kuishi bila kuudhiana, hamwezi kuishi bila kukasirikishana. Kwa hiyo subirianeni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Muislamu asimuhami Muislamu wenzake siku zaidi ya siku tatu. Naam, unaweza kasirikiana naye siku ya kwanza sawa, binadamu unaweza kasirika ya pili sawa, ya tatu hapana, usizidishie ya tatu. Lakini sisi tunahamana miaka mingapi hapa? Tunahamana kiasi gani hapa? Na salamu tutoleani, hatuwasiliani. Huyu mtu sintamjibu kwa sababu hakuwa ananijibu kwenye WhatsApp hapo. Ananipigia simu hivi, ndio ananipigia simu, ana shida na mimi, na mimi siitiki simu yake. Kuna wakati nimempigia hakuitika simu yake. Beef zimetujaa. Ndio maana tunakosa kheri katika maisha yetu. Kwa hiyo turejee na tutubie kwa Allah, Allah tufikishe.
Nadhani maswala tumemaliza, alhamdulillah. Masaa tumemaliza, kuna bakia dakika 7 ili tuweze kutoa yani adhana ya magharibi na tuache kina mama warejee nyumbani. Maana tumeita wanafunzi wetu wa madrasa, nadhani mnaona Sheikh, hao ndio wanafunzi wetu wa madrasa, wakina dada wamefanana na vyeusi vyeusi. Bali insha Allah sawa na uongozi wa Idena katika jiji letu la Buterere, nadhani wanajifanana wa Idena. Mwenyezi Mungu tunamwomba wahifadhi watu wa Idena, watu wazuri sana Bujumbura, Burundi, wanafanya kazi kubwa sana, tunaiona. Bali tunawaombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape umoja katika kazi hii ya Idena, na sisi tuweze kuwasapoti, kuwa nao karibu. Kweli Sawa na kiongozi Sheikh Songoro, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi sawa na kundi lake. Na kwetu Buterere tuko na Mama Shanela na kundi lake pia, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi. Na wale ambao bado labda hawajajiunga katika kundi la Idena hapa kwetu Buterere, tunawaomba waje. Mawaidha Sheikh mnisikii alisema tukimbilie, tuwe na haraka katika mambo ya nini? Ya akhera. Kama mnifuata darasa, hata mambo ya akhera tutoa mifano mingi, wanaharakati wako, tuwe katika harakati za kheri. Dunia tuende polepole, lakini mambo ya akhera tufanye nini? Tuyakimbilie. Kumbe Mama Shanela na kundi lake anawakaribisha njoweni ya kila siku mercredi, kila siku mercredi saa 10 wapo hapo akina mama hapa hapo msikitini kwetu. Tumetoa nafasi hapo, wanajadili, wanapanga karere, wanachanga michango yao, tunanunua sanda. Fahari, fahari, fahari. Ni Mwenyezi Mungu, sina mengi ya kuzungumza, bali walikuwa wanasema kuna ile zawadi ndogo tu sana ambayo wamemwandalia shekhe wao, mtoto wao, kijana wao, lakini mbele yetu ni shekhe, ni shekhe tu. Kwa kweli shekhe wanasema kwa heshima yako simama, simama, na wao watasimama. Wakina mama wanaleta zawadi yao, mashaallah. Na tunakukaribishia wakina mama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mshuhudie zawadi ambayo watakayempa shekhe wao, mashaallah. Ngoja. Na Mama Shanela, mashaallah. Na wawili tuone kameraman nadhani kwa hiyo ndo sadaka yao ni ndogo, maskini akaona kisi kalivyo, lakini kana mazito sana, mashaallah. Takbir, nadhani mashaallah. Tuko na TV yetu, tuko na Tawakkul TV imewakilisha kipindi cha leo na mtakipata kwenye YouTube live, mashaallah. Hiyo ni zawadi ya shekhe wetu kutoka kwa uongozi wa Idena chini ya usimamizi wa Sheikh Songoro, Mwenyezi Mungu amhifadhi, mashaallah. Na kuna mengi, labda tumuombe shekhe wetu atuombee dua ili tukuacheni kwa salama, mashaallah.
Allahumma rabbana qsim lana min khashyatik, Allah tupe ucha Mungu, ma tahulu bihi bainana wa baina maasiyatik, utakaotuweka mbali na kukuasi, wa min taatika ma tuballighna bihi jannatak. Allah tunakuomba utupe ibada zitakazotuingiza kwenye pepo yako, wa min alyaqini ma tuhawinu bihi alaina masaib ad-dunya. Allah tupe vifua vipana vitakavyotuonesha matatizo ya duniani ni madogo. Mati'na Allahumma biasma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, tuburudishe kwa masikio yetu, macho yetu, nguvu zetu hadi tutakapokufa. Waj'alhu alwaritha minna, tupe warithi miongoni mwetu. Waj'al tharana ala man zalamana, mjalie malipizi atakayetudhulumu. Wansurna ala man adana, tunusuru kwa atakayetufanyia uadui.
Amina.
Wala taj'al musibatana fi dinina, usijalie musiba ukawa kwenye dini yetu, labda katika dunia. Wala taj'al dunya akbar hammina, usijalie dunia ikawa ndio hamu yetu kubwa. Wala mablagha ilmina, wala ikawa ndio elimu yetu na fikra zetu zote za duniani. Waj'al aljannata hiya darana, jalia pepo ndio mafikio yetu. Wala taj'al an-nara masirana, usijalie moto ukawa ni mafikio yetu. Wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna, kwa madhambi yetu simuweki juu yetu asiyetuhurumia wala asiyekuogopa. Allahumma inna nas'aluka nafsan radhiya, Allah tunakuomba nafsi yenye kuridhia. Wa ishatan hania, Allah tunakuomba maisha ya utulivu. Wa mitatan sawiya, Allah tunakuomba tufe kifo kizuri. Ghairu mukhzin wala fadih, usituui kifo cha fedheha. Allahumma inna nas'aluka aisha suada, tunakuomba maisha mazuri. Wa nuzula shuhada, na kifo cha mashahidi. Wa murafaqata al-anbiya, na tunakuomba tuishi na mitume tutakapokufa. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, Allah pendezesha mambo yetu hasa hasa mwisho wake. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah tunakuomba duniani uzuri, utukinge na moto wa jahannam na utupe uzuri akhira. Allahumma inna nas'aluka hubbak, Allah tunakuomba utupende, wa hubba man yuhibbuka, jalia wanaokupenda Allah watupende pia, wa hubba al-amal alladhi yuqarribuna ila hubbik, tupe mapenzi ya vitendo ambavyo vitatukurubisha kwenye mapenzi yako. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kulli, tunakuomba khairi zote, ajilihi wa ajilihi, za haraka hata zitakazochelewa, ma alimna minhu wa ma lam na'lam, tunazozijua na tusizozijua. Wa na'udhu bika min sharri kulli, Allah tunakuomba tukinge na shari zote, ajilihi wa ajilihi, za haraka na zitakazochelewa, ma alimna minhu wa ma lam na'lam, tunazozijua na tusizojua. Allahumma taqabbal tawbatana, Allah kubali tauba yetu, wa mahis dhunubana wa sayiatina, Allah tufutie madhambi yetu na makosa yetu, waslul sakhaima sudurina, tuondolee fundo na chuki kwenye vifua vyetu dhidi ya ndugu zetu, wasaddid alsinatana, elekeza ndimi zetu ziseme yaliyokuwa sawasawa, wathabbit hujjatana, thibitisha hoja yetu iwe sawasawa, wahdina liahsani alakhlaqi la yahdi liahsaniha illa ant, tuelekeze kwenye tabia njema, hawezi kuelekeza kwenye tabia njema isipokuwa wewe. Wasrif anna sayi'aha la yasrif anna sayi'aha illa ant, Allah tuweke mbali na tabia mbovu, hawezi kuweka kwenye tabia mbovu mbali isipokuwa wewe Allah tabaraka wa taala. Allahu aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, Allah suluhisha dini yetu, tufanye tuwe wazuri kwenye dini yetu, maana ndo ngao letu lizuri. Wa aslih dunyana allati fiha maashina, wa aslih dunyana allati fiha maashuna, suluhisha dunia yetu ambayo ndani kuna maisha yetu. Waj'al alhayata ziyadatan lana fi kulli khair, Allah ukitupa umri mrefu jalie iwe ni sisi tunadhalisha vitendo vizuri ndanimo. Wal mauta rahatan lana min kulli shar, ikiwa tutakufa Allah jalia tuwe tumeenda kupumzika na shari zote. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Naam, darasa imekwisha, mashaallah. Kina mama tunakuombea.